Watu wa ODM na Sifuna, mimi nitawasupport kabisa kabisa. Hiyo vita yenu sisi tutaongeza moto hadi ODM iishe. One time. Sisi furaha yetu ni wakati ODM imeisha. So piganeni kabisa, piganeni, gonganeni, tukananeni, hizo vitu zote sisi tunashangilia. Sisi tunasema ni asanti kwa kutupea free entertainment. Jana tumewadiscuss, leo tupeeni topic ingine, kesho mtupee ingine, bora tu ODM One time.
Iishe. One time.
Mko ready kuwa support?
Mbaya sana.
So tuwa support kabisa. Nyinyi kosaneni, kosaneni kabisa. One time. Unajua hakuna haja ati muanze kubebelezana. Mkosane msikosane. Mimi sitawahi chagua mtu wa ODM. One time. Hata mupendane, mimi sitaichagua mtu wa ODM. So mkosane msikosane, mimi naingilia wapi?
Hakuna mahali unaingilia.
Mimi ni entertainment, nafurahia. Wewe tupeeni press conference kila siku, tupeeni news.
Content.
One time.
One time.
Tupeeni content. One time. Unajua hakuna haja tukae tu kama wajinga bila entertainment.
Entertainment.
Yes, sababu mnagongana, huyu anagonga huyu, si tunafurahia. Ubaya ni muuane.
Hata wakitaka wanaweza uana.
One time.
One time.
Hata kuuana wauane.
Wauane ni furaha kwetu. Wagongane. Sisi ni kusema wabe wabe.
One time.
One time.
Yes, tukuje kwa William Ruto. Niliona ukiambia Gachagua ati hafai kuwa na advise watu on food relief. My friend, you should be ashamed of yourself. In 2026 hatufai kuwa tukiongea kuhusu relief food. Watu wanakufa Turkana. Nimeona mzee mwingine hapo akisema kondoo wake wote wamekufa, hata amebakisha kidogo tu maisha yake iende Singapore. One time.
One time.
Sasa unajua vitu zingine hatufai kuwa tunaongea in 2026. Ati unapata kondoo moja Garissa inabaiwa shilingi 500. Mbuzi moja Mandera inabaiwa shilingi 300. Na hata ukinunua hauko sure ama itafika kwa kichijio. Na ikifika kwa kichijio hauko sure ama itakuwa na steak ama ni mifupa ya supu. One time.
One time.
Alafu mtu ameenda huko ati empowerment. My friend, let me tell you, Mr. President William Ruto, you got so much misplaced priorities. And at this era, mahali we are sisi ni watu digital. Unafaa uambie chief wako, ni ita mkutano ya watu wa kitongoji chako. Tumia mimi hiyo video ndio nione hao watu wako hali gani. Ukitumua video uone watu wanakaa ni kama wamekula 3 weeks ago, jua kuna shida. Lakini sasa wewe ni kukaa State House, na wakati unatoka State House uko mkutano moja ume stage manage, hadi unapanga kijana apite karibu na wewe ndio kukuwe na highlight. Ulikuwa umeingia Northeastern. One time. Sasa juu ulikuwa Northeastern, mvua imenyesha. One time.
One time.
Sasa juu ulikuwa Northeastern, saa hii ng'ombe wameshiba.
Hawajashiba.
Juu ulikuwa Northeastern, chakula kila mtu amepata.
Hakuna.
Juu ulikuwa Northeastern, saa hii Northeastern kila mtu ako na maji.
Hakuna.
Then hiyo ni ushenzi. If you are not to bring any solution to Northeastern province, my friend, then usiende huko. Watu wana expect wakikuona waone at least there is a solution to their problem. Sio kwenda kuwaongezea mashida. Mtu ametembea 20 kilometers akuje akuone, alafu kurudi nyumbani akuliwe na fisi.
Fisi.
One time.
One time.
Sisi hatutaki mashida. Tumia watu pesa yao kwa M-Pesa. Sasa hiyo pesa, imagine umepewa 22,000 as a one time.
One time.
Hebu kwanza tuingie kwa hii maneno serious. One time.
One time.
Watu wa Northeastern, tuliona William Ruto alikuwa huko bragging akitengeneza content, na saa hii amekuwa yeye, saa hii ni wanaitangwa nini? Kazi yake ni kuadvise the advisors of blogging. One time.
One time.
Yaani umekuwa influencer na Jalango, umeanza kuact ridiculous na Papa Shirandula. Umeenda huko hakuna solution umepelekea hao watu. Imagine umepewa 22,000. Mko na ng'ombe 50 na kondoo 25. Hao ng'ombe hawana chakula, hawana maji. Hiyo pesa itafika nyumbani?
Haiwezi.
One time. Hiyo pesa utanunulia wazazi wako maji, chakula, ama utaenda kuanza biashara? Hiyo pesa utanunulia ng'ombe na kuku na pia kondoo maji na chakula, that is hay, ama utaenda kuinvest kwa biashara? One time.
One time.
Unajua wakati mwingine mtu akiwa njaa hufai kumpea pesa, mpee chakula. One time. Mifugo wakiwa njaa wapelekee lori za hay ama wapelekee that is easy ready made feeds.
One time. Sasa wewe unawapea 22,000. 22,000 ni maize germ mifuko 11 bila transport. Unajua, hebu tuelewane hapa. Hebu bring a solution, a long lasting solution to northeastern people. Hao watu hawahitaji hiyo pesa ya kasia, hiyo ya upuzi, sijui nyota. Hao nyota zao zilizimwa kitambo. Wanafaa sahii kwanza wafufuke, alafu after the revival of the economy, then you can invest on their stars. One time.
One time.
Hebu tukue wa true. Yeah? Hakuna haja tudanganyane. Tukuje kwa hii kasia ingine inaitwa Duale. Duale, niliona you don't care about your people. Leo nimetumua videos kadhaa watu wakisema we ukienda Northeastern unawapeleka ya madrasas. Wamekuuliza swali moja, watakula madrasas ama ng'ombe itakunywa madrasa ama buzi itakunywa madrasa ama wao watakunywa hiyo madrasa? Unawapelekea religion whereas whatever they need is food, water, security. One time.
One time.
Unawapelekea madrasa za takataka whereas whatever they need are good classes. Ndio at least wakuwe na better basic education. One time.
One time.
Wamesema hiyo madrasa zako zote watachoma, hawataki hiyo ukasia, na nimekupostia hiyo video sababu najuanga mnakujanga hapo kuangalia tunasema namna gani. One time. Let me tell you, these misplaced priorities. Ati ameenda na Ruto, anaambia Ruto tupee 2 million tujenge madrasa. Saa hiyo kuna watu wanakufa njaa.
Hiyo si ungwana.
Jana ameenda huko amemwambia tunataka madrasa. Yaani yeye anaota madrasa, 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 madrasa ya nini sasa? One time. Alafu you can ati unajifanya unaweza attack Gachagua, ati unamwambia sijui ni mwizi, sijui ni nini, sijui he can debate with you. Kama wata debate kuhusu njaa ya Northeastern, then you can have that debate. One time.
But not with Gachagua, with Methu.
Unajua, hebu tuongee ukweli. One time.
One time.
Hebu tukwanza tujibu hii kasia inaitwa Duale. Duale, nimeona ukiita Rigathi Gachagua to a debate. Let me tell you one thing. Kama unataka debate na Rigathi Gachagua, kwanza watu wote wenye wako Northeastern wanakufa njaa wakuwe kwa hiyo mkutano. One time.
One time.
Watu wote na mifugo zao zenye zinakufa njaa zikuwe kwa hiyo mikutano. Ndio Rigathi akitaja anawaonyesha example, na wewe ukitaja unawaonyesha example. One time. Tunataka kama kuna hiyo debate ya kasia ikuwe ni ya kuongea kuhusu njaa, that is insecurity, na pia hiyo siku make sure kwa hiyo debate umekuja na list ya wale watu hufund Al-Shabaab. One time. Na pia ukuje na list ya wale watu walistopisha Al-Shabaab. Ulisema vizuri sana ati ever since William Ruto took over as the president of this country hatukuja kuwa na attacks. And I ask you one question. Kunawezaje kuwa na attack whereas the commander in chief of Al-Shabaab ako kwa serikali in the Ministry of Health in the name of Aden Duale? Wewe uliongea Eastleigh ukauliza Al-Shabaab, nyinyi kwa nini mnalipua watu wetu? Kutoka hiyo siku hakujawahi lipuliwa Eastleigh. One time. So ni kumaanisha they always take your word and your command seriously. Now command them wawalipue, sababu unataka sasa musifike that you are securing your people.